Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambaye ametupa nafasi nyingine ya kusimama mbele zake na kumtolea shukrani zetu kwa yale yote anayatenda katika maisha yetu ya kila siku. Leo tutaanza kujifunza masuala mengi yanayohusu kazi zetu na uchumi wetu. Kwa hiyo naomba uandike kichwa cha habari kinachosema vikwazo vya kuinuka kiuchumi. Vikwazo vya kuinuka kiuchumi. Kufanya biashara au kufanya kazi au kupata tenda inaweza isiwe shida kwako, lakini shida ikatokea, je, kile unachokipata kinakuletea matokeo? Unaweza ukawa unafanya kazi ndiyo, na jamii inashuhudia na wewe mwenyewe unashuhudia kwamba unafanya kazi, lakini je, hiyo kazi inakuletea matokeo? Kushika pesa sio tatizo, lakini je, hizo pesa unazoshika zinakuletea matokeo chanya? Kwa hiyo unaweza kuwa tu unashika pesa, alafu zile pesa mikono yako inakuwa kama kituo tu cha kupumzikia. Kwa hiyo zinakuwa kama zinapita tu kukusalimia, zinakwambia hapa sio nyumbani, nyumbani ni mahali pengine tunaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunapita tu kukusalimia. Kwa hilo linaweza likawa linatokea. Tuna watu wengi sana ambao wanashika sana pesa lakini hawajawahi kuzibadilisha zile pesa kuwa matokeo ya kile wanachotaka kwenye maisha yao. Kwa hivyo tutaangalia leo hivyo vikwazo vya kiuchumi na tutaangalia aina ya nguvu za giza ambazo siku moja nilidokeza hapa kwa ufupi, ambazo zinaweza zikafanya kazi kwa mtu na asielewe kwamba kuna aina fulani ya nguvu za giza zinazofanya kazi, na hizo nguvu ndo zinaweza zikawa zinakufanya usipate matokeo juu ya kile ambacho unakishika. Tutasoma Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 24 mpaka 25 na ile aya ya 36 mpaka 38. Anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ile aya 36 na 38 inasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba uandike Hizi aina mbili za nguvu za giza, alafu tuendelee kuzifafanua. Aina ya kwanza ya nguvu za giza inayoweza ikawa inashambulia uchumi wa mtu ni aina ya nguvu za giza ambazo ziko ndani ya mtu. Ziko ndani ya mtu. Hiyo ni aina ya kwanza. Na hizi ambazo ziko ndani ya mtu na zenyewe zinaweza zikawa zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja, zinaweza zikawa ziko kwenye tabia ya mtu. Mbili, zinaweza zikawa tu ndo zile ambazo mkianza kusali zinalipuka au unakuwa unaugua kila mara. Unakuwa unaugua tu kila mara. Sasa hizi ambazo ziko ndani ya mtu zinafanyaje kazi? Kipengele A tumesema zinafanya kazi kupitia tabia ya mtu. Hii tabia ya mtu inawezaje kuwa kikwazo au shetani anawezaje kuitumia kama kikwazo? Kuna watu ambao hawana bajeti kwenye maisha yao na hawaoni kama ni shida. Yaani anajua tu anaingiza kiasi gani kwa mwezi, lakini hajui anatakiwa kubakiza kiasi gani kwa mwezi. Lakini anachopata kwa mwezi anajua kwamba mimi kwa mwezi naingiza kiasi hiki, lakini hajui anachotakiwa kubakiza. Na unaweza pia ukawa na aina fulani ya tabia ambayo hii tabia ukiwa hauna pesa ndo unakuwa na utulivu, lakini ukiwa na pesa mfukoni unakuwa kama mtu ambaye anawashwawashwa. Nafikiri umewahi kukutana na aina ya wanawake ambao mume wake akiwa hana pesa ndo huwa wana amani kwenye ndoa, lakini akiwa na pesa tu ile ameshika mshahara huwa hawana maelewano kabisa, mpaka ile pesa itakapoisha ndo akili inamrudia. Kwa hiyo hata kama ni mipango anamuuliza sasa, mke wangu tunafanyaje hapa na hapa? Sasa tunafanyaje na kati hauna hela? Lakini ukiwa una hela hutaki maongezi ya aina yoyote kabisa. Na kwa wanawake aina ya nyingine yao ya tabia ni ile anaweza akawa na hela akawa na kiburi, lakini akiwa hana, utulivu upo, ananyenyekea. Ukiona unaingia kwenye hili kundi una tatizo mahali, yaani una tatizo mahali kabisa. Kwa hiyo wengine kupitia tabia inaweza ikawa pengine ni tabia ya nzuri tu ya kusaidia sana mpaka ukajisahau. Kuna ile unaweza kuwa umepata hela, ukipata tu hela ndugu wanaleta mahitaji yao wanayaweka mezani, na wewe ndo mtu pekee. Kitu kimoja naweza nikakwambia, sikuzuii kusaidia, lakini naomba msaada wako uwe na mipaka. Yaani kama kusaidia sawa, mimi sikuzuii, saidia, lakini msaada wako hakikisha unakuwa na mipaka. Haujazaliwa kuja kumaliza shida za ndugu duniani.
Haujazaliwa kuja kumaliza shida za watu duniani. Kwa hiyo shetani anaweza akaintervene ikaonekana kwamba una roho nzuri, lakini lengo ni anataka pesa yako isije ikakaa ikatulia ukafanya mambo yako binafsi. Kwa hiyo ukijipima kwenye mizani ya utu unaonekana mtu mwenye utu sana kwa sababu unasaidia. Lakini kumbe ni kikwazo mojawapo kinachohakikisha kwamba pesa unayopata isije ikakuletea matokeo mazuri kwenye kile kitu unachokifanya. Hilo lazima ulizingatie. Kanaweza kakawa ni kamfereji ambako wewe unaona ni kawaida, lakini ni kamfereji yako hako katakao kuwa kanahakikisha kwamba hupati chochote. Jambo la msingi sana unatakiwa kuliangalia kwa upande wa eneo la kutoa misaada. Mmewahi kusikia watu wanasema huruma imeniponza? Ule msemo hakuwahi kuja kwa bahati mbaya. Kwani ni wangapi ambao umewasaidia kwenye maisha yao, lakini baada ya hao watu kuinuka wakageuka kuwa maadui zako? Ni wangapi umewahi kuwapa mtaji au ushauri mzuri au ukawasapoti tu kwenye eneo lolote lile, lakini walipoinuka hawakuweza kukumbuka hata kwamba wao kufika hapo walipofika kuna jasho lako. Mimi sikuzuii kuwasaidia hao ndugu au marafiki au nani, lakini angalia wao wanakusaidia. Usijifanye kuwa na umuhimu kwenye maisha ya watu ambao wao hawaoni huo umuhimu unaouonesha kwao. Onesha umuhimu kwenye maisha ya mtu ambaye na yeye anaonesha umuhimu kwenye maisha yako. Sasa wengi huwa tunataka tuoneshe umuhimu wa maisha yetu kwa kila mtu. Kumbuka, kwenye hii dunia hautakubalika kwa kila mtu. Na siku ukielewa kwamba hautakubalika kwa kila mtu, hilo litakusaidia kupunguza aina fulani ya vihelehele vinavyokuponza baadaye. Tabia. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaangalia tu wakati mwingine tabia hasi zinazotorosha pesa, lakini zipo tabia chanya pia zinazotorosha pesa, na hilo ni la kuangalia. Kwa hiyo shetani anaweza akaweke out kupitia kile ambacho anakisoma kwenye moyo wako kwamba huyu ni mtu wa aina gani na natakiwa niende naye kwa aina gani. Ndio maana watu wa Mungu siku zote, hata kusali kwetu, naomba tuwe tunasali kwa target. Usisali tu unasali, sali kwa target. Angalia mabondia wanapokuwa uwanjani wanapigana. Bondia ambaye anajifanya na labda ana mwili mkubwa, akatumia tu ule mwili wake kwamba kwa sababu napigana na huyu ambaye ana mwili mdogo, mimi na mwili mkubwa. Yule mwenye mwili mkubwa anaweza akapigwa mapema tu. Bondia anapokuwa kwenye uwanja wa mapigano anatafuta sehemu za kupiga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba nikimpiga huyu adui kwenye hili eneo atalegea na nitaibuka mshindi. Hapigi kila sehemu. Sasa wewe unataka upigane tu kila sehemu. Ndio maana kwenye hii dunia usipigane kila aina ya vita, kwa sababu kuna vita mahususi shetani anaweza akazitengeneza kwenye safari ya maisha yako, na hizo vita zikawa tu mahususi kwa ajili ya kukuchelewesha. Ndio maana vita yoyote isiyo na maslahi kwenye maisha yako achana nayo. Pigana na vita ambayo ina maslahi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona tu kila aina ya vita inayojitokeza mbele na wewe unajitokeza kwa sababu una uzoefu wa kivita na una mbinu za kuvita kupigana nayo, utachelewa kufika. Waswahili walisema miruzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo ukijikuta kwa sababu yes una experience, una nini, ngoja niingie kwenye hii vita, utaisha. Vita zingine sio za kupigana, ni za kukimbia.
Ndio maana sio kwamba Yesu, Mungu hakuwa na uwezo wa kupambana na Herode wakati wa Yesu kuzaliwa. Huo uwezo alikuwa nao. Lakini kwa nini anamwambia Yosefu kwamba mchukue mtoto ukimbie, Herode anataka kumuua? Kwa sababu aliona majira ya Yesu kuanza kupambana physically na shetani hayajafika. Kuna aina ya vita ambayo unakuta unapigana nayo, lakini hiyo vita majira ya kupigana nayo bado haijafanya nini? Haijafika. Lakini wewe unaingia tu, pap, unapigana. Soma mataifa ya nje yanavimbiana, mnaona kabisa hapa wanataka kupigana, wanataka kupigana, baadaye wanaahirisha. Anapiga kwanza mahesabu, nikipigana na huyu adui yangu na hao wanaokuja nyuma. Kwa mfano Marekani inapigana vita kwa akili sana, haipigani kila vita, kwa sababu ikipigana kila aina ya vita tu, China itaipikwa, litakuwa taifa kubwa la kiuchumi duniani. Kwa hiyo inaamua kutia tu mikwala, alafu inaendelea. Pigana kwa targeti, omba kwa targeti, tafuta kwa targeti. Sasa shetani akikucheki akaona wewe sio mtu wa target, sio mtu wa malengo, anaweza akaenda na wewe kwenye movement hiyo hiyo na ukajikuta una delay kufanikiwa. Majira ya kupigana na majira ya kukimbia vitu au vita, hayo uyazingatie. Majira ya kusaidia na majira ya kutokusaidia, hayo uyaangalie. Yesu si alikuja duniani? Kwani aliyamaliza mapepo yote? Si bado yapo? Hasa wewe nani unataka umalize kila kitu? Umaskini unaweza ukawa mapepo ya ndugu zako. Wewe nani umalize? Huyu unampa mtaji anakula anamaliza. Anakuja tena mwingine, naomba mtaji. Anakuja tena mwingine, naomba mtaji. Utafilisika afu anze kusema nimerogwa. Hujarogwa. Au kuwa na mipaka binafsi. Kwa wakati mwingine shetani anaweza akakuletea wategemezi wengi sana kwa kielele chako sasa kwamba na roho nzuri, ngoja nimsaidie kila mtu. Miaka inayofuatia ukajikuta na wewe ni mtegemezi. Na binadamu walivyo, akishakuona tu unacho, anakuwa mpambe wako, chawa wa kukusifu tu. Bosi wewe ukoseagi, bosi hapa mtaani, bosi wewe mwaga hela, wewe chukua fomu, mimi na watu bosi, chukua. Unaingia kwenye mkopo, wajumbe wanakula zote. Ukiingia kwenye sanduku la kura, unakuta hata una kura yako, pengine hata ya mke wako. Unasema zile hela zote nilizokuwa natumia na hawa watu ziko wapi? Ukiuliza mbona hujanipigia? Ah, wewe tatizo wewe ulikuwa unatoa kidogo, kuna mambo ametoa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ungekuwaje wewe? Eh? Watu na malengo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo ni la kuangalia sana. Kinaweza kikawa ni kikwazo cha ukuaji wako wa eneo la kiuchumi. Tabia yako iliyo ya hasi na iliyo chanya iwe na mipaka. Hilo litakusaidia. Nguvu za giza zinazofanya kazi ndani ya mtu ni hizo ambazo zina manifesti. Kiomba tu saa ingine unaweza mkaona zinalipuka. Na siku hizi, ngoja niwaambie, siku hizi watu kuanguka na Mapepo ni ushamba sana, shamba mkubwa. Lakini nakwambia tuna watu wengi ambao mnaweza mkasali masaa 24 usione ana dalili zozote, lakini bado akawa anasumbuliwa kwenye maisha yake. Hawa ndo tunakuja kwenye upande wa pili au aina ya pili ya nguvu za giza. Aina ya pili ya nguvu za giza ni aina ya nguvu za giza ambazo haziko ndani ya mtu, lakini zinafanya kazi kwenye malengo ya mtu au kazi ya mtu au biashara ya mtu. Hizi sio rahisi sana uzigundue, lakini kama unauelewa mzuri utazigundua. Aina ya nguvu za giza ambazo ni kikwazo cha ukuaji wa mtu kiuchumi ni zile nguvu ambazo zinakaa nje au ndani ya kile anachokifanya mtu. Kwamba wewe ambaye ni mfanyabiashara personal, jina lako wewe kama wewe hauna nguvu za giza, lakini shetani anaweza akaweka nguvu za giza kwenye biashara unayofanya. Tumetoka kusoma hapa kwamba tumetoka kusoma hapa Injili ya Mathayo hii sura ya 13 aya 24. Tumetoka kusoma hapa akasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Yaani wewe umefungua biashara, umefungua tu biashara vizuri, lakini ile biashara wameenda wameiroga. Hawajakuroga wewe, wameroga nini? Biashara. Angalia huu ujanja shetani aliutoa wapi? Huu ujanja shetani aliutoa pale ambapo Adamu na Eva baada ya kuwa wametenda dhambi, Mungu anamwambia Adamu kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili. Someni vizuri, Adamu hakulaaniwa wapendwa. Adamu hakufanya nini? Lakini kilicholaaniwa ni nini? Ni nini? Ardhi. Kwa hiyo Adamu kama Adamu, yeye alibaki kuwa na mambo yake tu yanaenda kwenye eneo la kuzaa, akawa anazaa tu kawaida na vitu gani, lakini ugumu wake wa eneo la kiuchumi ukawa mgumu. Na huo ugumu wa kiuchumi wa Adamu ulitokea kwenye eneo gani? Ardhi. Ardhi. Kwa hiyo hizi ni aina ya nguvu za giza ambazo zinafanya kazi kwa kile ambacho huyu mtu anakifanya. Umepata ajira serikalini au kwenye maasasi binafsi na vitu gani? Nguvu za giza zinakuja zinakaa kwenye eneo la kazi yako, sio kwako, lakini zinakaa kwenye eneo la kazi yako. Ndio maana huwa tunakutana na watu ambao anatengeneza au anatega mitego yake vizuri tu, ile anasubiri ile mitego ilipuke, linatokea la kutokea, ile mitego yake inayeyuka. Manake zile nguvu za giza zinakuwa zimepata alarm kwamba huyu mtu ile mitego aliyotega inataka kumpatia faida. Hizi ni zile nguvu ambazo anajua kabisa anamwacha mtu anatafuta ajira, halafu huyo mtu baada ya kutafuta ajira anapata ajira, na huyo mtu baada ya kupata tu ajira, shetani anatengeneza mazingira ya yule mtu kwenye hilo ajira aliyoipata, anaweza akatengeneza hali ya madeni. Kwa hiyo unashtukia from nowhere tu ndo umeajiriwa, unapata ile hamu ya kutaka kupiga maendeleo haraka haraka. Sasa unajikuta unakopa. Unakopa. Kuna dada mmoja ni mwanajeshi kule Lugalo, alipoajiriwa akawa anaenda tu vizuri, akawa anaenda vizuri, akapata mwanaume.
ambaye kweli yule mwanaume alionyesha kumpenda sana, alionyesha kumpenda sana. Lakini kumbe yule mwanaume kuna kitu alikuwa anakitafuta kwenye maisha yake, maisha ya yule dada. Kwa hiyo baada ya kuwa wameingia kwenye mahusiano na huyu kaka ameonyesha kila aina ya dalili za kumsaidia na akampa na mipango na mikakati wanawezaje wakauinuka. Basi siku moja akamwambia, kwa sababu tunatakiwa kuishi pamoja na vitu gani hivyo, mimi hapa sina kitu, hebu naomba uchukue mkopo. Yule dada akaenda benki akamchukulia mkopo wa milioni 100. Akawa amemkabidhi. Mara ya kwanza walikopa milioni 20. Kwenye zile milioni 20 huyu kaka akaonesha uaminifu kabisa, akanunua na viwanja, viwanja vyote akaandika jina la yule dada, vyote tu. Lakini kuna kitu alikuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta kikubwa. Wakaenda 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 wakaenda, akamwambia chukua mzigo mkubwa sasa nikuoneshe cha kufanya. Akachukua mzigo kweli wa milioni 100, akaenda akamkabidhi. Hakuwahi kuonekana yule kaka mpaka leo. Sasa huu ni ukosefu pia wa kuwa na taarifa nzuri rohoni, kwamba huyu mtu kweli ana nia njema. Mimi sikatai wala sioni tatizo huyu dada kumchukulia mkopo. Lakini tatizo ni kwamba huyu dada hakujua aina ya nia ya yule mwanaume wake ilikuwaje. Tuna watu wengi tu hapa, hata humu inawezekana mpo, mmewakopea majamaa yamelala mbele. Sasa hivi unapambana kulipa hilo deni. Lipa, sikielele chako. Lipa. Lipa tu. Sasa hivi unaongea, unatembea unaongea mwenyewe barabarani kwamba sitarudia, sitarudia, sitarudia. Hautarudia. Aina ya nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mtu, zinafanya kazi kwenye lile eneo la yule mtu. Kwa hiyo inaweza yakawa ni malengo yako, shetani akawake out juu ya hayo malengo. Na hizi nguvu za giza mara nyingi sana zinafanya kazi hasa kwa wanaume. Na wanaume wengi hawajajua, wamejikuta wanasema mwanaume umeumbiwa mateso. Mimi kwenye huo msemo msiniwekage. Mimi sijaumbiwa. Kwa hiyo unakuta kweli mwamba anajituma kwa kila eneo. Nguvu za mwili haimaanishi uimara wa mtu kutimiza malengo yake. Nguvu zinazofanya kazi ndani ya mtu ni zile nguvu za rohoni. Yesu anaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, hazungumzii nguvu za mwilini, anazungumzia nguvu za rohoni. Watu ambao wanaweza wakapata taarifa kwamba kwenye hii tenda nayoenda kufanya kuna mapicha picha, kwenye hii kazi nayoenda kufanya kuna mapicha picha. Kuna mwaka jana sijui nafikiri, kuna waziri mmoja aliniita Mkatoliki, alipigia pigia simu, maana wakishakuwa na shida, Bhoke uko wapi? Si niko Tanzania. Sasa niko wapi tena?
Sasa yule waziri, kuna vitu vya ajabu sana hapa duniani, vya ajabu mno. Alikuwa akiingia ofisini pale mezani anapokaa pale, anakuta kikaratasi kimeandikwa kwamba mwaka huu sasa, kwamba mwaka 2025 hautakuwa waziri. Kimeandikwa kwa maandishi mekundu, kimewekwa kwenye meza anayokaa. Kwa hiyo akienda akikaa tu, yale mafaili yake yaliyoko pale, kile kifaili anakiona pale, kile kikaratasi anakiona pale. Aliyeandika hamjui. Sasa nikamwambia, wewe usije ukawa unanisumbua, kumbe ni sekretari wako. Anaweza akawa ni sekretari ndo. Kwa hiyo nikamwambia inawezekana ni sekretari anacheza huo mchezo au watu hapo hapo ofisini. Sasa nikamwambia nunua kamera utege. Sije tukao tunajikuta tunaomba kumbe kamchezo tuka hapo ofisini. Nunua kamera utege kwenye eneo ambalo hakuna mtu ataona kama umetega hiyo kamera. Kwa hiyo kweli akanunua. Kaambia kabla hatujaanza kuomba, wewe nunua kamera alafu utege mahali ambapo utahakikisha hakuna mtu anaona. Kweli akanunua ile kamera, akaenda akaitega. Kuna tule kamera tudogo sana, lakini tuna quality ya hali ya juu. Sasa akatega, akawa akirudi ofisini anakutana na kile kimemo, akichungulia kwenye kamera hamna mtu. Kaambia tega tena vizuri, kama mara tatu hivi, tega, haoni mtu. Kaambia sawa, hapo sasa tunaweza tukasali. Nikaja Dodoma, kampigia simu, nikaambia nipo hapa Nkuhungu. Pale Nkuhungu kuna kichepo ambacho chenyewe hakina movement za watu wengi. Kwa hiyo nikaongea na padri wa pale. Nikafunga kile kichepo, tukaingia kusali mbele ya Yesu Ekaristi. Moyoni nikajisikia tusali rozari ya huruma ya Mungu mbele ya Yesu Ekaristi. Tunafika fungu la 4, sio fungu la 4, mtu anaanza kuweseka tu. Nikapiga mahesabu nikasema huku niko peke yangu. Yale madudu naweza likatokea, kumbe na nguvu hatari. Sio kwamba sina nguvu zangu za mwilini. Haya mambo ni kwenda kwa tahadhari my friend. Hey. Nikafungua ule mlango. Nilikuwa nimepiga magoti nikasimama. Ni kwenda kwa tahadhari. Tumsifu Yesu Kristo. Anaweza akawa wako jeshi. Mko wangapi? Yakajitambulisha kama jeshi. Yanaweza yakawa ni jeshi. Mimi naendaga kwa akili na moyo, hivyo ndo mishe zangu hizo. Tukaendelea kusali. Yule ndugu, sitaji jinsia yake, alitapika wembe. Unajua wembe? Hasa utajiuliza huo wembe ulikuwa wapi? Kwa kwenye huo mwili au vipi? Nikamfuata mzee Lwambano. Kuna muumini wako huku katapika wembe. Yule mzee akaanza kucheka. Twende. Kwa sababu yule mheshimiwa aliniambia Tusali private, tusije tukasali kama hivi. Yakatokea kutokea wengine badala msali mkaanza kumpiga picha, ikawa skendo. Kwa hiyo huwa tunaepuka hayo mambo. Basi katapika kabisa wembe, wembe, wembe unaojua wewe. Kwa hiyo ile hali baada ya hapo ikawa imemwisha mpaka leo. Vile vimemo hakuviona tena. Kwa hiyo hizi ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zimekaa kwenye eneo la kazi anayofanya. Kuna watu huwa mnaona sign mnazichukulia poa. Naweza mkawa mko ofisini mkaona aina fulani ya sign ofisini, lakini mkachukulia tu poa. Kuna aina nyingine ya sign huwa ni ndoto. Wengine mnajikuta mna work out sana kazini na vitu gani, lakini mnachopata hakitokani na aina ya jasho mnalolitoa kwenye kazi mnazofanya. Sasa naomba muondoe ile mentality kwamba mwenye mapepo ni yule anayedondoka. Na wewe unaweza ukawa una mapepo lakini yakawa yako kazini kwako, yako kwenye biashara yako, yako kwenye malengo, yani kwenye kile mambo unayofanya, yanaenda yanajificha pale, yanakusubiri. Kwa sababu shetani, mtu yeyote ambaye hayuko kwenye cycle ya shetani, huyo mtu ni adui wa shetani. Mtu yeyote ambaye hayuko kwenye cycle ya shetani, huyo mtu shetani anamtafuta kwa udi na uvumba. Ndio maana wapendwa, leo watu wameogopa mpaka kusali, wameamua tu kuingia kwenye nguvu za giza. Mnaotembelea TikTok na maeneo wapi wapi na wapi, siku hizi kuna kitu kimoja kinachoitwa jicho la tatu. Jicho la tatu. Vijana wengi sasa hivi wanaingia huko. Ni nguvu za giza. Yaani ni mahali ambapo unaenda unapata utajiri ambao hauna chanzo chake. Yaani wewe watu wanashtukia tu umekuwa tajiri, lakini wakitafuta chanzo kilichokufanya wewe kuwa tajiri hawakioni. Lakini unatembelea magorofa, unatembelea magari ya kifahari, unajenga magorofa na vitu gani hivyo. Watu wameingia huko, wameona pengine kusali kuna wachelewesha. Lakini kumbuka, huo ni utajiri, ni aina ya utajiri ambao sio wa urithisho. Ni utajiri ambao kama utaupata utakuwa wa kwako tu na sio wa kizazi chako. Sasa huo sio utajiri, ni utajiri ambao sio wa kimfumo. Utajiri mzuri ambao ni wa kimfumo ni ule utajiri wa urithisho. Kwa mfano, huwa nampenda sana kumtolea tajiri hayati Reginald Mengi. Angalia leo hayupo, lakini makampuni yake yanafanya kazi kama vile yupo. Utajiri wa kivizazi, utajiri wa Kiibrahimu, utajiri wa kimfumo. Unajua maana ya utajiri wa kimfumo ni kwamba leo tukitaka tugundue kwamba wewe ni tajiri au ni maskini, inatakiwa leo ukifa, utajiri ulio nao kuanzia kizazi ulichopo mpaka kizazi cha nne kiukute huo utajiri wako. Je, wewe kizazi utajiri wako unafika hata wa mwaka mmoja? Tuna safari ndefu. Au ndio ule utajiri umekufa, una gari au una nyumba, watoto wanagawana vyumba. Hey, wewe wameshindwa cha kugawana, imebidi tu agawane hivyo vyumba. Kamba anachukua cha kwake, mimi nitatafuta mpangaji wangu, hivyo. Utajiri ambao hauendi mbali. Kwa hiyo jitahidi sana pia uwe unaombea mazingira ya kazi yako na hiyo kazi yako yenyewe unayoifanya. Kwa hiyo ni muhimu ukawa unasali kwa ajili ya kazi yako, mazingira ya kazi yako. Tunaposoma Injili kwamba shetani alienda akapanda mapando. Anaweza akapanda mapando kazini kwako au kwa wafanyakazi wenzako, ukajikuta tu anakuchukia au unakuwa na maadui wengi au watesi wengi kazini. Kwa hiyo shetani akawa anawatumia hao hao wafanyabiashara wenzako kuwa watesi wako, hao hao wafanyakazi wenzako kuwa watesi wako. Maana yake nini? Hizi ni nguvu za giza ambazo zinaweza zikawa zinafanya nje ya kazi yako, lakini zikawa zinafanya kazi kupitia hao watu. Unapojikuta hauna mtu anayekuzungumza vizuri kazini, unapojikuta hakuna mtu anayekuzungumza vizuri kwenye biashara, anayeweza akaitaja biashara yako kwamba kama unataka bidhaa za aina hii nenda kwa fulani, kama unataka kampuni ya ukandarasi nenda kwa injinia fulani, kama unataka mwanasheria mzuri nenda mahali fulani. Kuna watu tuna hivyo vitu. Tuna watu wazuri kabisa wa kutengeneza keki na ana marafiki wengi, lakini hao marafiki inapotokea fursa ya watu wengine kuwauliza ni wapi naweza nikapata hata keki nzuri, wanajikuta hawakutaji wewe, wanataja mtu mwingine. Unajua kuna aina ya marafiki ambao ni kama kinyonga. Kinyonga ni aina ya kiumbe ambacho kinabadilika kulingana na mazingira. Sasa kuna aina ya marafiki ambao roho zao ni kama kinyonga. Unapokuwa naye pamoja, roho yake inafanana na roho yako. Unapotoka mbele ya jicho lake, roho yake inabadilika. Rafiki huyo huyo anaanza kukuzungumza vibaya. Rafiki huyo huyo anaanza kukuhujumu. Rafiki huyo huyo anaanza kukutangaza vibaya. Rafiki huyo huyo anahusika kukushusha chini. Badala ya kutetee, anakuwa wa kwanza kutunga maneno ya uongo, kutunga figisu. Lakini mnapokutana, rafiki huyo huyo ambaye unaona kwamba yeye ni rafiki, roho yake inabadilika, inafanana na mazingira uliopo. Ndio maana ni muhimu sana ukawa unamuomba Mungu akufunulie nia ya aina ya watu wanaokuzunguka. Jana nimefurahi, kuna mama mmoja ametoka kwenye misa akanifuata, wakawa wananiambia tulipoanza maombi alikuwa na dada wa kazi. Alisikia yule dada wa kazi amebeba mizigo amekimbia. Na siku hizi tuna vidada vya kazi ambavyo ni vichawi. Hilo muwe nalo makini kabisa. Tuna wadada wengine ambao ni maajenti kabisa wa shetani. Wengine wametumwa kuvunja ndoa za watu, wengine wametumwa kuua. Kuna dada mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana mkoa fulani, si utaji. Alikuwa na maapartment mengi, alikuwa na microfinance matawi karibia kila sehemu. Sasa yule dada alikuwa ameolewa, mume wake anafanya kazi mgodini. Amejifungua mtoto wa kwanza, ana miaka kama 7 sasa hivi. Akajifungua mtoto wa pili. Wakati akiwa na mimba ya huyo mtoto wa pili, akatafuta mfanyakazi. Yule mfanyakazi akaja, akaendelea kufanya kazi pale. Yule dada akajifungua. Alipojifungua mtoto akiwa na miezi miwili nafikiri, miezi miwili. Siku moja wamelala, yule mtoto mkubwa wa miaka kama 4 hivi au 5 akaamka usiku kwenye saa 7, akamwamsha mama yake kwamba mama, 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 amka, kuna mtu mwingine tumelala naye hapa kitandani. Yule mama akashtuka kutoka kwenye usingizi, kuangalia angalia, hakuna mtu, kwa sababu yeye macho yake tayari alishakuwa used madhambi mengi. Aka katoto ni kama malaika kanaona. Kwa hiyo kakao kameona, akakachapa akasema toka hapa, hebu lala. Akakaonesha upande wa pili kule chini. Wamelala na kile kichanga. Yule mama ghafla akapitiwa na usingizi. Akapitiwa na usingizi mzito, akalala. Amekuja kushtuka saa 9 usiku. Anaenda kuangalia kile kichanga, Kinatokwa na damu puani. Akapiga kelele, kachanganyikiwa, akaanza kupiga kelele. Watu wakasikia, majirani wakasikia, akasema labda amevamiwa huyo. Wakavunja geti, wakaingia ndani, piga kelele, ameshindwa hata kufungua ule mlango. Akaingia mpaka kule kwenda kuangalia, yule mama analia tu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Basi ikabidi wamchukue yule mtoto haraka haraka, wamkimbize hospitalini. Wanapofika hospitalini wakuta tayari yule mtoto amefariki. Yule mama anakuwa mtu wa kwanza kunipigia simu, Bhoke, Bhoke, nini? Niombeni nini? Mtoto si. Basi madaktari walipofanya vipimo ikaonesha kwamba yule mtoto alinyongwa, yani kuna alama ziko zina. Sasa yule mama from there watu sasa, kwa sababu alikuwa anapiga vile vitu vyetu, sio dhambi, lakini kuwe kwa kiasi. Majirani wakaanza kusema alikuwa amelewa, amelala vibaya, akamlalia mtoto akafa. Yule mama aliporomoka kiuchumi. Unajua alianza kuuza apartment moja baada ya nyingine. Lakini kabla ya hayo yote, aliponipigia simu, nikamtafuta padre mmoja. Nikamwambia, Father, hebu naomba uende sehemu fulani. Baadaye yule father nikamwambia, Father, nenda na ubani. Yule padre alinielewa. Kwa hiyo akavaa aluba yake na stola, kaenda na ubani. Akaenda na ubani, ameenda na ubani, amefukiza ubani ile nyumba nzima. Alipofika tu padre yale maeneo, kale kadada kakazi kakakimbilia chooni, akafukiza ubani nyumba nzima. Lakini asubuhi yake ile ile, wazazi wa kale katoto walimpigia mume wake yule dada kwamba tunamtaka huyo mtoto wetu haraka, kama mnaweza hata msipomlipa tunamtaka haraka. Nini? Wameshapata alarm kwamba mission imeshakamilishwa. Hizo ni aina ya nguvu za giza ambazo ziko nje yako. Umeenda kuzitafuta, umezitoa huko ulikozitoa, umezileta ndani. Kwa hiyo adui yuko ndani. Kwa hiyo kale kadada kalipopata upenyo tu, hata nguo zake kaliziacha pale nyumbani, kalikimbia, kalitoroka kabisa. Kwa hiyo hao wadada wa kazi usimchukue tu kwa sababu una uhitaji. Ni viagenti vingine, unaenda ukashtukia umekaleta kadada kakazi, usiku kanaamka kanaanza kuwachanja watoto. Unaweza ukakashangaa kengine kakija tu kwako, wewe sio mchawi, lakini kakikuta watoto wako kanaanza kuwafundisha uchawi. Nilikuwa kule Kigoma, dada mmoja akanifata, akaniambia kitu cha ajabu sana. Aliniambia kwamba alikuwa na mtoto wake. Siku moja mtoto wake amezimia ghafla, kama vile anataka kupoteza maisha. Yule dada ni kama Roho Mtakatifu alimshukia, akaenda akakashika kale kadada kakazi, akaanza kukaniga, akamwambia ukimuua tu mtoto wangu na mimi leo nakuua. Kakamwambia, dada subiri, dada subiri, nendo muite jina lake, nendo muite. Yule dada akaingia kweli, akaita yule mtoto wake jina, yule mtoto wake ile hali ikampotea. Sasa cha maajabu, yule dada ananiambia baada ya pale alisahau kabisa. Mume wake alipokuja jioni usiku, Sasa huyu dada akamwambia, akataka kumwambia kilichotokea. Ile anaanza kumwambia, aka kadada kakazi kakaenda kakamgusa yule dada, akamwambia dada naye ghafla akasahau, akabadilisha mada. Mwekaleta pale kanaweza kakao kamekuja kumonta mafanikio yako. Kanawafundisha na watoto wako ushirikina kabisa. Unajikuta wewe ni mama ni Mkristo mzuri, baba ni Mkristo mzuri, lakini unashangaa watoto wako kameanza kuwa kachau. Usikute father na yeye amesinzia kama nilivyokuwa nimesinzia. Tumsifu Yesu Kristo. Au amepita mimi sijamuona. Labda ameingia sakristia? Hajaingia. Huyu ni wa kushtua. Yeye alinishtua maana imefika saa 10 dakika 35 ananigongea. Oya, Bhoke. Hii kuangalia saa. Imefikaje? Kwa hiyo na yeye naweza kukuta sasa hivi anaota yuko Israeli. Ameenda kuhiji. Na huu ni mwaka wa jubilei. Tumsifu Yesu Kristo. Aina nguvu za giza ambazo zinakuwa zinafanya kazi ndani ya mtu na nje ya mtu. Mimi kinachoniuma zaidi sasa hivi ukiangalia listi ya matajiri kuanzia namba 1 mpaka namba 10 hakuna jina la Mkristo. Hivi hatuoni kama kuna shida mahali? Hatuoni kama kuna shida mahali? Shida iko. Shida iko. Na haimaanishi kwamba hatuna watu ambao tunafanya kazi au biashara. Tunafanya sana. Lakini matokeo ya kile tunachokifanya, tukiambiwa na watu leo kwamba tuonesheni matokeo ya mnachokifanya, tunayo hayo matokeo? Onesha matokeo ya juhudi zako leo, hayo matokeo unayo? Unajua shetani anaweza akakuzuia kufanya kazi, anaweza asikuzuie kufanya kazi, lakini akazuia matokeo ya kazi yako. Na kwa nini anazuia matokeo ya kazi yako? Ni kwa sababu matokeo ya aina yoyote ndo huwa yanampa mtu hamasa ya kufanya kazi. Lakini ukiwa unafanya kazi na upate matokeo ya aina yoyote, unakuwa hauna hamasa ya kufanya kile unachokifanya. Lakini matokeo yanakupa nafasi ya kuendelea kujituma, nafasi ya kuendelea kujitafakari, nafasi ya kuendelea kusonga mbele. Lakini ukikosa kuona hayo matokeo, moyo wako unakuwa chini, moyo wako unakuwa disappointed. Kwa unajikuta hausogei kwa kile unachokifanya. Kwa hivyo jioni ya leo tumwombe Yesu Ekaristi. Walioshikilia matokeo yetu. Na haya ninayoongea sio ya kwangu, yako kwenye Biblia. Danieli majibu yake aliomba Mungu akayaachilia majibu yake siku ile ile. Lakini Danieli majibu yake anakuja kuyapata baada ya siku 21 akiwa anaomba. Nini? Yule mkuu wa Uajemi alikuwa ameshikilia majibu ya Danieli. Kwa hiyo kuna nguvu za giza zinazoweza kuwa zimeshikilia majibu yako. Zinaweza zikawa zimeshikilia matokeo ya kazi yako. Ukawa unatokwa jasho la damu kwenye kile unachokifanya, lakini zile nguvu zimezuia usipate matokeo ya kazi yako.